Na sasa tuelekee kule kaunti ya Bungoma ambako seneta wa kaunti hiyo Wafula Wakoli amemtaka waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki kushughulikia swala la usalama ambalo limekuwa donda sugu, hasa genge la majambazi linalohangaisha wakazi Bungoma. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa maabara na jengo la madarasa mjini Kimilili yanayogharimu zaidi ya shilingi milioni 18, Wakoli amesema kuwa tayari serikali ishatenga fedha za kutosha katika wizara hiyo na sasa serikali yafaa kuwajibika kwa usalama wa wananchi.
The levels of insecurity in Bungoma is very high. Majambazi wanaua watu wetu usiku na mchana. Hapa Kimilili, huko Mount Elgon, huko Webuye kwa Dina, huko Kanduyi, huko Maren, watu wanauawa kila uchao. Nimemwambia Mheshimiwa Kindiki, my friend, tulipigia serikali hii kura, tumewapitishia bajeti ya usalama. Cha muhimu, linda watu wangu wa Bungoma, kwa sababu damu ya mtu wa Bungoma ni kama ile damu ya mtu wa Mlima Elgon na damu ya mtu wa Mount Kenya, and we are not seizing any ground. Tunataka haki yetu.